Maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mvumilivu, kwa sababu uvumilivu ndio ambao unasababisha wewe uweze kufikia katika hatima yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kupata changamoto katika majukumu yako ya kila siku ama katika shughuli zako ambazo unafanya kila inapoitwa leo. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto ya wafanyakazi wenzako, unaweza kukutana na changamoto ya wafanyabiashara wenzako. Sasa watu wengi sana wanapokutana na changamoto huwa wanawaza kuacha kile kitu ambacho wanakifanya. Kama wameanzisha biashara basi wanaacha biashara kwa sababu ya changamoto. Biashara nyingi sana zimeachwa kwa sababu ya changamoto. Watu wengi sana wameacha kazi kwa sababu ya changamoto. Na watu wengi sana wameacha vitu ambavyo wanafanya kwa sababu ya changamoto. Lakini kumbuka kuwa kuna changamoto ambazo inabidi ukabiliane nazo katika maisha yako, ama kuna changamoto ambazo inabidi ukabiliane pale ambapo unakuwa unaendesha biashara. Sasa unapokuwa unaendesha biashara, kuna changamoto nyingi sana ambazo zitakuja katika biashara yako. Na pale ambapo unakuwa unazishinda zile changamoto, ndio unakuwa unaenda mbele, unakuwa unazidi kwenda mbele. Kwa hiyo kadiri biashara yako inavyozidi kukua, ndivyo ambavyo unazidi kukutana na changamoto. Kwa hiyo changamoto unakutana nazo kila inapoitwa leo. Kwa hiyo kila hatua ambayo unakuwa unaivuka unakutana na changamoto. Kwa hiyo ili uweze kufikia katika hatima yako, una uhitaji mkubwa sana wa kujifunza kila inapoitwa leo, kwa sababu kila siku changamoto zinazaliwa mpya. Kila siku changamoto zinazaliwa mpya katika biashara yako. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuzishinda ndivyo ambavyo unakuwa unazidi kuelekea katika mafanikio yako. Kwa hiyo unapokutana na changamoto, basi ni vizuri sana kutulia, kujifunza, kujua kwa namna gani unaweza ukakabiliana na hiyo changamoto ambayo iko mbele ya biashara yako.